Bado shule yetu inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo zifuatazo: upungufu wa vyumba vitatu vya madarasa, uchakavu wa vyumba vitatu vya madarasa, upungufu wa nyumba sita za walimu, upungufu wa matundu matano ya vyoo baada ya mvua kuharibu matundu sita ya vyoo ambayo tulikuwa nayo mvua za wiki iliyopita, uchakavu wa vyoo vya walimu. Jingine ni ukosefu wa mwalimu wa kike kwa zaidi ya miaka 10. Jamii pia kutoipa elimu kipaumbele, hasa elimu ya sekondari, kwani wanafunzi wanaofaulu huwa wengi hawafanikiwi kuenda kujiunga na sekondari. Kuhusu wahitaji, shule ya msingi Ilota kama ilivyo shule zingine ina wanafunzi wenye uhitaji kutokana na hali duni ya maisha katika familia, migogoro ya ndoa, kufiwa na wazazi, uvivu, ulevi na ulevi uliokithiri kwa baadhi ya wazazi. Shule na walimu wamekuwa wakijitoa sana kuwasaidia wanafunzi hao vifaa mbalimbali vya kimasomo kama viatu, sare, nguo za nyumbani na kuwafadhili pale inapotokea michango iliyoamliwa na wazazi. Pia mahitaji madogo madogo kama madaftari, kalamu, chakula, sabuni na kadhalika. Haya mambo yamekuwa yakifanywa na walimu na wakati fulani shule. Kwa kuwa changamoto hii imekuwa ya muda mrefu, tuna mkakati na kamati ya shule ambao ni kuandaa mapendekezo ya kuwa na mfuko wa elimu wa wanafunzi wote wa shule yetu, ambapo mfuko huo kwa kuanzia utajishughulisha na mahitaji ya msingi ya vifaa vya madarasani kama kalamu, penseli, rula, daftari na vifaa vingine, ambao mfuko huu utakuwa unafanya kazi hapa hapa shuleni. Wanafunzi watapata hayo mahitaji ili kuhakikisha kila mwanafunzi ana vifaa vinavyokidhi mahitaji yake akiwa darasani. Na baada ya hapo mfuko utaendelea kukua na kugusa maeneo mengine muhimu.